Ndugu watazamaji, naitwa Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Mbele yenu hapa tuko na mama Witi, ni mama ambaye wa yule binti ambaye alipewa ujauzito na yule kijana anaitwa Dunga. Mama yake amenipigia simu, amekuja ofisini, amesema kuna majambo anahitaji tuzungumze. Umeona, sijui ni majambo gani. So mimi na wewe mtazamaji hatujui anataka kuzungumza nini mama yetu. Tumkaribishe na tumsikilize hoja yake. Karibu sana mama yangu.
Asante kijana wangu. Mimi naitwa Aisha, mama Witi. Natokea Vingunguti huko. Lengo langu la kuja hapa kwako, nimepokea taarifa kutoka kwa binti yangu kupitia yule jirani yake. Ndio nikabidi nimuombe namba zako wewe ili niweze kukufikia, na nataka unisaidie kitu.
Ndio.
Kwa sababu mwanangu sasa hivi ana mazingira magumu sana anayoishi. Alikuwa anaishi na mtu ambaye mimi sijampenda kiufupi. Sikumtaka kabisa aishi naye. Sasa hivi amemfika, japokuwa nilimkataa, lakini imebidi nirudi tena kama mama nisimame kuona mwisho wa binti yangu unaishia wapi.
Sawa mama yangu, ameeleweka. Mama anasema kwamba alikuwa ana taarifa yoyote kuhusiana na binti yake kinachoendelea. Sasa yule jirani yake na binti yake alimpigia simu na kumpa taarifa kwamba mwanao sasa hivi ana ujauzito, lakini pia anayoyapitia ni mazingira magumu sana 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 sana. Kwa hiyo mama amefunga safari mpaka kwangu kutaka kujua kinachoendelea zaidi. Ushanifahamu eh? Mama, ni kweli binti yako alinipigia simu. Baada ya kunipigia simu, sasa Mabuti, mimi nataka unisaidie, mimi nimepewa ujauzito na mwanaume wangu, lakini mwanaume wangu ana msaada wowote, umeona, kazi yake ni kuingia ndani kubadilisha nguo anaondoka, ila mimi nataka unisaidie kukutana naye umshauri, kama sio kumshauri basi nipate msaada kwa mtu yoyote, kwa sababu mazingira yangu nayoishi sasa hivi ni magumu. Alitoka kwa mpenzi wake ambaye alikuwa anakaa naye akaenda kukaa kwa jirani yake. Sawa vizuri eh? Kwa jirani yake akaenda kuishi huko. Kwa hiyo mama yangu, pole sana kwa changamoto ambazo unapitia mama yangu. Ina maana kwamba muda wote ulikuwa utambui kama mwanako ana ujauzito au ulikuwa hujui kama ana changamoto kuna anazipitia?
Yaani kiufupi sijui chochote kuhusu binti yangu. Mpaka hivi sasa sijui, maana sijafika huko aliko. Nimeamua nianzie kwanza kwako hapa, kutokana kwamba huyo mtu aliokuwa naye nilivyokuwa mimi sikumtaka, ilibidi aende akaishi naye kwa kulazimisha. Kwa hiyo na mimi kwa kuwa ni mapenzi sikutaka kuingilia, nikaona nimuache, ni ubinti, ila yakimfikia atamkumbuka mama yake.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ni kwa nini binti yako hakutaka kushirikisha aliyopata ujauzito na yale matatizo? Kwa nini hakutaka kushirikisha kwa mama, mimi bwana nimepata ujauzito, lakini baada ya kupata ujauzito mpenzi wangu alinipa ujauzito, sasa hivi anisaidii, naishi katika mazingira magumu. Ni kwa nini hajakushirikisha?
Nahisi ni sababu labda ya kumpenda sana, na kingine mimi nilikuwa simtaki. Kwa hiyo nilimwambia sikumtaka huyo mkwe ambaye sasa hizi ndio mkwe tayari, maana kaishampa mwanangu mimba.
Yaani ulikuwa humtaki binti yako au humtaki huyo kijana? Yaani ni kwa nini haukumtaka mkwe wako?
Kwanza kabisa lifestyle yake tu mimi sijaipenda, kwa sababu ninavyomuona kwa mimi nikimwangalia naona kabisa ni mvuta bangi kwanza. Pili, bodaboda ni watu ambao hawajatulia, na wao kwa wanapopenda kujiita vijana wanapenda kulelewa. Kwa hiyo nimeona kwa hizo staili yake asije akampa mwanangu maradhi, ndio maana sikumtaka kabisa awe naye kwenye mahusiano.
Da, pole sana mama yangu, lakini mimi kitu cha kukushauri hapo, damu mzito kuliko maji, na ndio maana mama baada ya kusikia mwanao amepata matatizo umeamua kunitafuta mimi na kutaka kusikiliza au kutaka kujua mwanao unamsaidiaje, licha ya changamoto zote anazopitia mwanao na wewe kutaka yule mwanaume aishi naye, umeona, lakini ndio hivyo imetokea, na unaona bora usimame kidedea kumsaidia binti yako. Sasa mpaka kufikia hapa, umeona maelewano waliokubaliana baina yake yeye na huyo mwanaume ni kwamba inabidi wakaende wakapimi DNA ili yeye ajithibitishie kama kile kiumbe kilichokuwa kwenye tumbo la binti yako ni cha kwake kweli au anaongopewa. Maana yake shida inakuja pale ambapo yeye haamini. Umeona, anasema kwamba mimi siamini kama ujauzito ni wa kwangu kwa sababu huyu mwanamke alikuwa analukaluka sana. Sio vizuri eh? Sasa mpaka kufikia hapo tulikubaliana hivyo. Sasa sijajua mama, unataka vipi ili tuweze kulitengeneza hili swala.
Yaani kwanza ninavyojua mimi mimba haipimwi.
Nadhani hata utakuwa unaelewa kidogo.
Ndio.
Mimba haipimwi. Sasa mimi ninachokiomba ujaribu kuongea naye huyo mtu, maana mimi simu yangu hapokei.
Yaani hapokei kijana au binti yako?
Kijana alivyokuwa na binti yangu nijaribu kumpigia nijue maendeleo yake, hakupokea. Na binti yangu mimi hawezi kunipigia, na akiambiwa kuwa mamako akakupigia, sidhani kama angekubali kunipigia simu tena. Kwa hiyo mimi ninachotaka ongea naye tu kuhusu hiyo mimba, kwamba mimba haipimwi, anayepimwa ni mtoto baada ya kuzaliwa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi haujui binti yako yuko wapi?
Sijui kwa kweli alipo. Ila baada ya kupata taarifa ndio maana nikaja kwako ili wewe uweze kunisaidia. Najua hawezi kuonana na mimi uso kwa uso kutokana na yale yalomfika mpaka sasa hizi.
Basi sawa, naona changamoto juu ya changamoto. Mama ajui binti yake yuko wapi. Kumbe nyuma ya panzia mama mtu pamoja na binti walikuwa hawaelewani. Sio vizuri eh? Hawaelewani ni kwa sababu ya yule kijana ambaye anaishi na binti yake. Mama mkwe ampendi kijana, ila bibie ameiva, ameloa, umwambii kitu asikii lolote kwa yule kijana. Kwa hiyo mama alimwacha mwanaye afanya anayoyafanya, yakimkuta anaweza akamkumbuka mama yake. Nadhani mpaka sasa hivi anajuta, umeona kwamba usisikia la mkuu uvunjika mguu. Lakini yote kwa yote tunasema kwamba hakuna binadamu aliyekamilika. Sema vizuri. Kwa hiyo sasa mama yangu hapa inabidi sasa hapa tumtafute yule kijana ili tumshirikishe kwenye hili, kwa sababu yeye alikuwa amekaa anasubiria apigiwe simu, sawa au atafute pesa ili uende akapime DNA. Lakini kwa kuwa umesema mimba haipimwi kwa kutambua huyu mtoto ni wa nani, bali ni mtoto anapimwa baada ya kuzaliwa, si ndio? Kwa hapa inabidi tumshirikishe. Lakini sasa mimi nataka nijue kitu kimoja. Yule ni mtoto wako wa kumzaa mwenyewe au ni mtoto wa mama yako mdogo? Sijaelewa, maanake kwa jinsi ninavyomwona yule binti na wewe kidogo kuna utofauti. Yule binti anaonekana ni mweupe chotara, yale rangi fulani hivi kama vile Mwarabu fulani, na wewe Mwafrika mwenzangu. Hii imekakaaje hii watazamaji?
Yule ni binti yangu wa kumzaa. Nilibeba mimba yake miezi 9 kabisa. Ila upatikanaji wake nilimpata na hawa watengeneza barabara wanaitwa wakandarasi. Alikuja kijana wa watu akasema, dada, mimi nimekuelewa kutokana na rangi yako, naomba tuwe kwenye mahusiano. Kwa hiyo tumekaa kwenye mahusiano, mwisho wa siku mradi wake umeisha, kaondoka kwao. Huku nyuma kama ameniacha na ujauzito.
Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi mnawasiliana na baba yake?
Hatuna mawasiliano. Kama unavyojua nje na Tanzania vitu viwili tofauti. Maanake siwezi kumpata na namba yake ya WhatsApp mimi sina. Kwa hiyo siwezi kumpata kwa njia yote ile.
Kwa hiyo baba yake binti amfahamu?
Hamjui baba yake kwa kweli.
Hii wanasema kwamba maji hufuata mkondo. Yaani mama alitelekezwa na ujauzito na huyo Mwarabu sijui Mpemba, umeona, na sasa hivi bintie anatelekezwa na ujauzito. Jamani, hili ni swala gumu, ni swala zito, ni swala la kusikitisha. Sasa hiki ni kitu ambacho cha kujifunza kwa mabinti zetu. Tusiwe wakaidi tunapoelekezwa na wazazi. Tuwe tunaelewa, kwa sababu hii ni changamoto ambayo anapitia binti wa kike. Binti yule ni mdogo sana. Sio vizuri eh? Sasa hii changamoto anazozipitia ni ngumu sana. Mama yangu mimi nachokushauri baada ya hapa haya tunavyozungumza, nilikuwa naomba umtafute mwanao kinaga ubaga popote pale alipo, uzungumze naye, mukae sawa, muelewane kama zamani, kwa sababu yule ni mtoto wako. Si maana sasa hivi anamkuta matatizo, anayepambana na mtoto wake, anayepambana na wewe ni nani? Itabidi upambane wewe ni mzazi. Sio vizuri. Sasa hii ataishi kwa majirani, mwisho wa siku wale majirani watamchoka. Sio vizuri. Kwa hiyo wewe mama ndio itabidi upambane nalo hili swala. Sio vizuri eh? Kwa hiyo kwa sasa hivi kitu cha kufanya nataka tumshirikishe yule kijana. Tumshirikishe, tumwambie kwamba ukweli kwamba ujauzito haupimwi. Sawa, anayepimwa ni mtoto baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo awe mvumilivu mpaka atapojifungua. Alafu tutaona anajibu nini. Au la asha, nijaribu kumuorganize, yani kumdanganya kwa njia yoyote afike hapa ili tuweze kuzungumza naye. Sawa mamangu?
Itakuwa vizuri zaidi.
Kwa hiyo bora tumuite aje.
Ni bora.
Basi sawa, imeisha. Ndugu zangu watazamaji, duniani kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto nyingi sana. Yaani sisi vijana tunakuwa sijui tuseme huka au tuseme yani tuseme sijui kitu gani ambacho kinakuwa kinachochanganya. Kwa sababu wewe binti mdogo kama yule unamkaidi mama yako anachokuelekeza. Hawa wazazi wanaona.
Wazazi wanajua kama huyu mtu ni mtu mwema, huyu mtu ni mtu mbaya, kwa sababu wamepitia vingi na ndio walokuzaa. Unamsikiliza nani sasa? Sasa mwisho wa siku bintie matatizo yaliyomkuta ndo kama hayo.
The number you're calling is busy. The number you're calling is busy. Number
Namba yake inatumika, tusubiri kidogo. Kwa hiyo mama yangu, ukibahatika kukutana naye, sawa eh? Ili sio swali, yeye anajaribu kuelekeza. Ukibahatika kukutana naye, naomba usimfanye kitu chochote, sawa? Usije ukamsema sana, usije ukampiga. Nadhani utakuwa unaelewa mtu akiwa na ujauzito.
Najua madhaifu ya mimba yote najua, kwa hiyo kufanya chochote siwezi.
inatumika kwa sasa. The number you're calling is busy.
Naomba tuwe wavumilivu mamangu, huyu mtu anatumika, sawa? Kwa sasa mamangu, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi nina ofisi yangu ya chakula, nina mgahawa hapo Vingunguti.
Vingunguti. Unauza chakula.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ulishawahi kumshauri hata siku moja labda awe anakusaidia saidia pale, kwa sababu mama unahangaika, kwa nini asingetulia na wewe kukusaidia saidia kazi?
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Ndio hivyo tena, si unajua mzazi huwezi kumlazimisha mtoto kama akikataa kitu, maana aliona ile kazi yangu mimi ya kunuka moshi ambayo inampa yeye chakula haikufaa, ikabidi aende kwa huyo naye aliyomkimbilia saizi kamtelekeza.
The number you're calling is busy.
Jamani, mabinti na madada wote, ili ni fundisho, ili ni somo. Hem, ngoja tumpigie tena hapa, sawa mama?
Sawa.
Ila naomba kama atabahatika kuja hapa, naomba uwe mstaarabu, tuzungumze naye tu kistaarabu, usimfanye chochote, usimpige, usimseme sana, yule ni kijana wako, sawa eh? Kwa hili mambo yaende sawa na kila kitu kikae sawa, inaita lazima uzungumze naye.
Oa.
Oa, inakuwaje baba?
Shwari. Oa wewe sogeza chombo hapo mbele.
Oya mzee baba.
Nakusikia. Oa. Hayo mambo mimi sipendi mwanangu. Kila mtu ana zamu yake. Sogeza hapo zamu yangu. Au usilete. Oa, hey.
Oa mzee baba, inakuwaje?
Kama kawa niambie.
Shwari mishe.
Pesha unije kusogeza mwenyewe.
Oa dunga mzee baba.
Wenyewe mbona mna tamaa mchana kutwa mnapakia wanangu vipi babu? Hey. Oa, hey, ngoja nisogee pembeni mwanangu.
Sikia. Ah, poa poa.
Oa, weka sawa mwanangu hapo. Akitoka huyo Mudi nafuata mimi.
Oa mzee baba.
Msijifanye nyie ndo mna njaa kuliko sisi jau. Oa, babu nimesogea pembeni. Niambie.
Sasa umesikia? Bwana samani. Si upo kijiweni mtani kwako, si ndio?
Mwanangu nimepoa hapa mwanangu Mgundini.
Na unaunga unga au sio?
Mimi napiga kazi sio naunga, mimi professional.
Nakubali, nakubali. Sasa mimi nilikuwa na shida moja hapa.
Aya. We mwanangu, we Mabuti sio?
Mabuti hapa, mabuti.
Vipi tena unataka nini tena ndugu yangu?
Mimi bwana, mimi nataka unisafirishie mzigo wangu nipelekee Sinza. Mimi niko hapa ofisini hapa Tabata Segerea, nataka uje hapa uchukue mzigo wangu upeleke Sinza.
We mieyusho babu, we mieyusho.
Sasa miausho vipi tena?
We jau, we mtu wa kuchoresha we. Kwanza ushanicholesha sasa hivi mtaa kote vidole naonekana jitu la ajabu, jitu la mtumba hili. Hata mtageto wangu wenyewe sikai kwa amani, majirani wananyoshea vidole, yaani naonekana kama nimefanya sijui nimemchinja nani.
Basi samahani mwanangu, samahani kwa yote yaliyotokea, lakini si alishaisha.
Samani wapi babu, kiume hatuishi hivyo, unanicholesha mwanangu, naishi kama gaidi.
Sawa, nimekuelewa, lakini yale yalishaisha. Hapa tunasubiri tu hatima, maisha mengine yaendelee.
Yanaishije watu wanaangalia kipindi, nimekwambia siku ile zima kamera mwanangu, kumbe da we mwanangu we baridi tu sema.
Basi sorry mwanangu, sasa tunafanya njoo basi kibiashara sasa hii mwanangu, nenda nikuungie. Kwa sababu hapa umesikia?
Biashara gani? Mimi nakudai hela zangu kibao, biashara gani?
Ukija tutamalizana mwanangu, tutamalizana zile hela ambazo unanidai. Serious. Sasa umesikia?
Wewe siku ile umesemaje mpaka leo?
Basi sawa,
Au umenirudishia kipengele dem, mimi nilikuwa nisha escape mwanangu, nisha escape na maisha yangu na alarodi narudi asubuhi kibosi, umenirudishia matatizo.
basi sorry ndugu yangu, sorry. Tunamaliza, maisha mengine yanaendelea mwanangu. Njoo nikuungie mwanangu, ndio upelekee mzigo Sinza. Tutajua kuelewana huko kwa wazi.
Wa safari hii ukileta michezo yako sio nitakubonda.
Ah, hamna bwana, acha mambo yako.
Na kuelekeza kabisa nitakubonda na makamera yako. Sema una mpango gani?
Basi sawa. Mimi mpango wangu ndio huo, nataka nipelekee mzigo Sinza. Njoo Tabata hapa Segerea hapa stendi hapa. Ukifika tu hapa stendi, jirani tu nyumba ya kwanza ya pili ndio jirani tu na hapa. Ila ukifika Tabata Segerea hapa stendi kabisa hapa, nipigie simu ili nikuelekeze usogee hapa ndugu yangu.
Chapo sasa.
Mwanangu, kuishi kote Tabata wewe una bodaboda, una boti mpaka uniite mimi.
Ah, shida hapa nilipo hapa, niko ndani, alafu sasa kutoka nje changamoto na hapa wifi imekata. Kwa hiyo kwenda kununua bando tena inakuwa changamoto. Alafu nipo na kuna mtu namhudumia hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje chapo hapa uniwaishie mzigo.
Kuna mtu namhudumia. Wewe mtu wa mademu, wewe unaonekana tu umekifungia kidemu cha watu ndani, unataka kuagiza chips sijui nini. Ndio kakwambia uagize chips huko kwenye manani yao wenye chips tamu.
Kawaida tu baba. Oh, aluka basi mwanangu chapo.
Sikiliza sana. Oa, nisikilize kwanza kiume. Naongea hapa kiume.
Ndio.
Naongea hapa mwanangu Dunga, au sio?
Ndio Dunga.
Usije ukaleta michezo yako ya ajabu ajabu.
Haina noma, usiwaze baba, usiwaze.
Na kuelekeza kabisa mwanangu, sasa hivi tutadundana, yani tutadundana kweli.
Dua mwanangu, usiwaze. Njoo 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 mwanangu.
Kwa sasa sikiliza, mimi kutoka hapa mpaka hapo Tabata Segerea unakoniambia 8,000. Kuja tu.
Hapo haina jinsi mimi nitakulipa mwanangu.
Alafu nikifika hapo ndo utanipa huo mchongo wa kwenda Sinza na kurudi. Wewe mwenyewe unajua kiwese ya kishikiki.
Ah, saluti mwanangu, usiwaze ndugu yangu. Nitakupa hela zote.
Baridi natia ndala hapo sasa hivi.
Poa poa, chap chap ndugu yangu.
Mwendo wa ngili mkia juu dakika ho.
Ah, poa poa.
Ila usilete mambo yako.
Haina noma baba, usiwaze, tupo hapo mwanangu, tuna mambo hayo.
Na nikija usilete story si yule dem nini sitaki.
Ah, usiwaze, usiwaze mzee, usiwaze.
Baridi natia ndala. Nikifika hapo stendi kwa hiyo nikupigie sio?
Ukifika hapa nipigie nikuelekeze.
Baridi utawala mwanangu, mabuti mademu.
Ah. Umesikia mamangu? Anafika, anafika. Akifika hapa tutazungumza naye na kila kitu kitakwenda sawa. Umeona? Akishafika hapa mamangu, mimi naomba kuwa tu mstaarabu. Sawa?
Sawa.
Kuwa mstaarabu, tuongee hili swala tulimalize, kwa sababu yule bwana mwenyewe mkuu wako mwenyewe sasa unamfahamu tata mtata. Si umesikia anavyozungumza?
Nitakuwa mstaarabu, labda utata anzishe yeye sasa.
Umeona? Mimi nataka hivyo uwe mstaarabu, kwa sababu haya mambo ili tu ya solve lazima tu yawe na ustaarabu. Bwana, tusubirie jamaa anakuja, yuko njiani, umeona? Ili jambo tuweze kuliweka sawa. Wewe ndugu mtazamaji wa video hii, naomba unisaidie kusubscribe, like, comment, share. Oh, adunga mawe. Baba.
Ah, ushiki simu babu, ushiki simu ndo nini sasa?
Ah, ushafika hapo mwanangu?
Mimi niko stendi hapa muda mrefu tu.
Ah, poa basi hapo mpe mtu simu au muulizie au mwambie hivi, nataka niingie kwa Mabuti nyumba, kwa Mabuti anapokaa Mabuti TV. Okay, uliza tu Mabuti TV hapo atakuonyesha au Mabuti Media.
Nimuulize mtu yoyote ama nichukue boda inilete hapo nielekeze kwa mbele?
Ah, sasa kwa ile tena wewe una boda boda yako akote vipi? Wewe muulize mtu yoyote tu hapa atakuonyesha nyumba ya nyuma tu.
Anatangulia mbele, mimi nafuata nyuma babu, ndo tunavyoelekezana boda boda.
Oh, siwaze mwanangu, wewe njoo hapa afu ukifika hapa nyumba ina geti jekundu. Ukizote tu mtu akikuonyesha ufungua sukuma geti ingia ndani.
Baridi naingia hapo.
Ah, poa poa.
Maji ya baridi unayo kwanza hapo?
Maji yapo usiwaze.
Poa.
Poa. Sasa msikia mamangu, huyu ameshafika. Kwa hiyo nilikuwa naomba hapa ukajifiche, sawa? Ukajifiche hapo, akifika tuzungumze naye hapo, maisha mengine yaendelee.
Sawa.
Sasa iko kimaiki iko kiangalia, usije ukaenda kuongea ongea kwa maiki ikasikika huko. Sawa? Katulie kimya. Wewe ashakaribia. Bwana jamaa ameshafika. Kameramani sogea. Sogea kidogo afu move nyuma. Jamani, jamaa ameshafika na mama nimeshaenda kumficha. Umeona eh? Sasa kwa sababu jamaa ni mtata, niogopa sijakaja mpaka mkuta mambo akawa mengi. Tazungumza naye kidogo alafu maisha mengine yataendelea. Sawa vizuri eh? Sasa jamaa anakaribia huyo. Oya! Dunga! Dunga! Sukuma geti, sukuma geti, ingia mwanangu swazi. Wewe sukuma geti tu hapo. Ah, jamaa ashakaribia huyo. Kwa hiyo jamani, niko naomba tutulie hapa tuangalie mwanzo mpaka mwisho. Oya baba, dunga mawe. Shwari, ingia, zama ndani mwanangu, zama ndani.
Utawala.
Utawala tu. Vipi mzee baba?
Wewe sema mwanangu umepumzika.
Saluti au sio?
Ah, wenyewe watoto wa Tabata mna madili gani nyie mjini?
Ah, mipango tu, sio kasema wewe mnafanya fanyaje hadi mnapata hela, mipango tu.
Ah, nyie. Ah, nyie tutawachunguza nyie.
Hamna ndugu yangu. Sogea tu hivi, sogea, sogea hapa.
Kwa mwanangu mjengo wote huwa kwako au sio?
Eh? Ya hii ofisi yangu ni ofisi tumechukua tu.
Vyumba kadhaa upande wa kule wanakaa majirani wengine.
Umechukua shilingi ngapi mwanangu? Kama hii inaweza kukaa geto?
Hiyo geto inakaa hiyo. Hiyo mwanangu nimechukua mia ngapi?
Ah.
Kama 250 sikosei.
Ah, mwanangu. Imba ukweli au sio?
Hiyo mninga huo, mninga huo.
Ah, jua mwanangu. Ehe.
Nyamwezi naona umepoa vipuli nini?
Ah, ushaanza kunichora au sio?
Wewe si mimi nakukubali mwanangu. Ehe.
Wewe umeniletea mabalaa mwanangu. Au kama mimi nakuchana niache lale.
Hamna. Pole mwanangu. Asi lengo ni kuweka sawa, unajua mwanangu wanawake jua wanapata shida sana unapowasusia mimba peke yao na nini.
Niache lale mwanangu. Mimi sijasusa mimba mwanangu. Unafikiri nimesusa mimba?
Eh.
Fezea kama zile.
Eh.
Sasa twende kwenye pointi mwanangu. Nimekwambia siuweki. Ah, da. Mzigo uko wapi? Mimi nichekeche. Kwanza minane yangu kwanza nipe.
Mzigo. Subiri nakupa sasa, subiri nakupa. Kwa hiyo ngochukulie kiti basi ukae. Au unasema tu hivyo hivyo.
Huo mzigo uko wapi? Mimi nimekwambia siuweki babu.
Baridi basi ngoja tusikilize kwa sababu una dogo nimemtuma akachukua mzigo auletee hapa nyumba jirani tu hapo.
Baridi mwanangu. Sema nini? Ah, wewe unanunulia hata chombo milioni 3, milioni 4 ukosi wewe. Wewe mjanja.
Ah, wewe usiwaze mimi nitakununulia mbona?
Nunua chombo hapo mwanangu.
Mimi nitakununulia wewe usiwaze, mimi nitakununulia.
Mimi mbona mwaminifu kwa mabosi zangu babu?
Au sio?
Ah.
Wewe usiwaze mwanangu. Usiwaze. Usiwaze wala mwanangu. Nitakununulia chombo usiwaze. Sawa, usiwaze. Sasa mwanangu Dunga. Sikiliza basi mwanangu, usimind. Nisikilize wewe usimind, nisikilize. Ah, tulia basi.
Mwanangu.
Sikiliza wewe wa kiume mwenzangu, unajua sometimes tunaelekezana hivi vitu tuweke sawa.
Bwana mwanangu unapata nini kwenye hili jambo?
Nisikize basi wewe tulia. Mimi sipai chochote. Hii faida ni yako nyie, sio mimi. Nisamehe sana mwanangu, mimi sina mzigo wote ambao naukutuma.
Kwambia mwanangu tutadundana au umesahau nimekwambia kwenye simu?
Sawa, nisamehe, usinidunde.
Michezo yako unaoleta tutadundana.
Basi usinidunde mwanangu, usinidunde, naomba usinidunde. Umesikia sasa mwanangu? Mimi sijakutia hilo. Wewe simama, sogea tu hapa mwanangu, sogea kwa hivi kidogo.
Ah, nisogee ili iweje? Wewe umeniambia kuna mzigo unakuja tena kwanza kuniletea huyo bi mkubwa hapo ili iweje?
Basi nisamehe, lakini si unamfahamu mama?
Ah. Haya, uchawi nini? Hem, niambie tatizo ni nini? Twende kwenye pointi basi.
Basi sawa, kwenye pointi.
Wewe siku zote mwanangu muongo muongo, yani wewe ni masi, sijui kuna hili kuna hili kuna hili.
Sawa, nisamehe ndugu yangu, nisamehe sana, nisamehe. Sikiliza,
Mwanangu mimi nakutia block yani. Yaani tukimalizana mimi na wewe, ah tusijuane.
sasa unanitiaje block ndugu yangu wakati mimi nasimama kwa ajili yenu.
Hiyo chombo chenyewe sitaki mwanangu. Bosi mwenyewe mchawi kama wewe wa nini?
Mimi nasimama kwa ajili yenu. Sawa.
Wewe jau babu.
Basi sawa, sikiliza, twende kwenye point mwanangu, tusicheleweshe muda.
Haya, umeniitia nini mimi?
Mama katoka mbali. Sawa. Mimi bwana nimekuita, sawa, sijakuitia kukutuma kwenda wapi wala wapi. Samahani, lakini mimi huyu nadhani utakuwa unamfahamu. Sawa, eh? Ni nani yako huyu?
Namjua huyo mimi.
Nani yako?
Namjua huyo, wewe elewa hivyo hivyo.
Sawa, nani yako?
Huyo mkwe wangu huyo.
Mama mkwe. Ah, sawa. Mama, si ndio huyu Dunga?
Ndio yeye baba.
Aha, sawa. Mimi labda nikwambie kitu kimoja kwa ufupi. Mama mimi kanifuata, muona kanifuata, kaniambia bwana mwanangu, nimepigiwa simu kwamba nimeelezewa matatizo ya mwanangu kuanzia moja mpaka mbili. Japokuwa hajanitafuta mwanangu, mwanangu mwenyewe anikwepa kwepa, anapata matatizo haniambii baada tu ya mimi kukwazana naye. Sio vizuri, lakini majirani zake wakaniambia nikakupigia simu ndio nimekuja hapa ili nikuhadisie. Yeye anasema kwamba au sio bwana, matatizo yote ameyasikia, lakini anaomba samahani kwa pale ambapo yeye alishawahi kukukwaza au kukukosea, kwa maana yeye ni binadamu kama binadamu wengine, anaomba samahani. Sio vizuri eh? Sasa kitu ambacho amekisema hapa yeye binafsi, au sio bwana, ila vizuri zaidi ukamsikiliza mwenyewe.
Sasa mwanangu, sasa mbona yaani mwanzo ushanicholesha mimi unataka yaani lengo lako mimi nionekane sina adabu au sio?
Sawa eh? Ah, sio shida, sina adabu. Lengo ni kuweka sawa ndugu yangu, yaani hili kwa ajili yako wewe.
Mchongo mbona ulikuwa ushaisha babu, unaanza kurudisha tena nyuma.
Ah, hamna. Yaani hapa ndo unaisha kabisa, yani kama hujui. Mama karibu sana.
Sasa mimi ananiomba samani ya nini bi mkubwa kama huyo?
Sawa.
Yaani mimi amenikosea kitu gani?
Sawa, sawa.
Mbona hakuniomba samani kabla ya matatizo aje kuniomba samani leo? Kwa hiyo ina maana anajua mambo anayofanya binti yake, anaelewa huyo bi mkubwa.
Basi msamehe bure.
Baba, tusikilizane kwanza. Masuala ya binti, binti mmebebana nyie wenyewe.
Wewe unashindwa kumlea mtoto vizuri.
Mimi sihusiki kabisa kuhusu wewe kumchukua binti yangu. Na unakumbuka kabisa mimi nilikuwa sikutaki hapo kabla. Lakini baada ya kumtia mwanangu ujauzito na shangaa umemtelekeza. Yaani saizi baadaye hata unisalimie kwamba nimeshindaje, naendeleaje mpaka nimefika hapa, lakini unanidaka na maneno juu juu. Kweli baba, haya ndio maisha.
Mwenye hasira kama hizi huwezi kukumbuka salamu mkubwa.
Sasa wewe umemchukua binti yangu mimi. Mimi nani anatakiwa kuwa na hasira?
Mimi sio kwamba nimekasirika kwamba nimekukasirikia wewe. Mimi na magazabu tu, yani napoteza muda naacha pikipiki nachoma mafuta huko.
Basi sawa, nisamee mimi ndugu yangu, tutalipana tu usiwaze, nisamee mimi.
Ili mimi nisionekane sina adabu, ngoja tu niwe mpole nikusikize bi mkubwa unasemaje.
Sawa mama, hebu mwambie hili jambo tumalize haraka haraka tuweze kuondoka kwa sababu ipo kazini.
Ninachokitaka babangu, kwanza kabisa, nashukuru kwanza ulivyokuja. Japo umekuja na maneno ambayo mimi sijaridhika nayo.
Nisamee.
Hilo sio tatizo. Tatizo kubwa hapa ni binti yangu.
Nisamee sisi vijana.
Hapa ninachokitaka ni kuhusu huo ujauzito. Kwanza kabisa ujauzito naomba utambue kuwa haupimwi. Kinachopimwa ni mtoto. Baada ya kuzaliwa anachukuliwa damu pia inapimwa DNA unayoitaka wewe. Kwa hiyo mimi ninachokiomba hapa, umvumilie mwenzio ajifungue salama. Akishazaliwa mtoto utapima DNA unayoitaka babangu.
Dunga, umesikia mama anavyoomba, amesema kwamba DNA hawapimi mimba ili kuthibitisha kama mtoto wa kwako au sio wa kwako. DNA inampima mtoto baada ya kuzaliwa ili kuthibitisha kama mtoto wa kwako au sio wa kwako. Kwa hiyo anaomba hii miezi mitatu iliyobakia akishajifungua salama, atapimwa mtoto kisha itabainika kama mtoto wa kwako ama la. Hilo ndio ombi la mama. Ni hivyo tu, hana mambo mengine.
Wewe uoni mwanangu. Yaani mimi hata nashindwa, yaani unajua mwanangu ushanichanganya mpaka hapo mwanangu. Hivi mwanangu, ngoja nikwambie, hizo gharama za kumwambia blaza si tupime DNA, si 700,000, si 800,000 na nini, hizo mimi niko nashindwa kuongeza jombo au sio?
Shida sio hivyo. Sasa kupima ni kule kule, yani swala la muda tu baada ya kujifungua basi, yani swala la muda tu.
Kwa mimba mwanangu ilikuwa na miezi 7 au sio?
Ndio.
Nisubiri mpaka itimie miezi 9.
Ndio.
Ajifungue. Haya, mtoto anapimwa akiwa na muda gani?
Yaani pale akijifungua tu pale, sawa eh? Tunavumilia hata wiki, sawa? Mtoto anapimwa. Au pale pale akishajifungua mtoto anapimwa. Hiyo hana shida ndugu yangu. Mvumilie tu miezi mitatu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu bi mkubwa mimi alikuwa anitaki. Sawa, nimesikia maneno mengi sana anamwambia mwanae. Na mimi huwezi kuamini, mimi nilikuwa nikienda kwao naishia nje barabarani road. Umeona bwana? Sasa huyu bi mkubwa sawa, nisije nikamkosea adabu nikaonekana sina adabu. Wewe kweli mkwe wako au sio? Kama anakosea kwa nini usimuelekeze?
Ndio hivyo, bi mkubwa magazabu tu alisema alikuwa akupendi kulingana na tabia zako ulizokuwa unaonyesha.
Babu, tabia gani? Mimi na tabia gani mbaya? Eh? Mimi hata mihadarati situmii unaponiona hapa.
Basi sawa, wewe msamehe mama yangu, mimi namuombea msamaha kwa niaba.
Ah, mimi huyo hajanikosea, yani
Mimi huyu sawa na mama yangu, sawa na mama yako, kwa sababu ni mtu mzima.
huyo ni kama bi mkubwa wangu pia.
Sawa, basi inatakiwa umuelewe kile kitu ambacho anakizungumza. Huyu kazaa, maana yake anajua sawa utaratibu wa nini, utaratibu wa watoto jinsi ya kupima na nini, anaelewa. Kwa hiyo wewe msikilize. Sawa vizuri.
Sasa hawa mimba walifanya nini? Umeona bwana? Wanajua kabisa mimi napambana usiku na mchana, au sio? Na unga unga nimzingatie yule mwanamke, lakini huyu na huyu bi mkubwa huyu kwa masikio yangu usiku tumelala nampigia mwanae. Kwanza anaanza kunikanyagia kwanza. Kama naongopa si huyu hapa bi mkubwa anaanza kuniongelea maneno ya ajabu.
Anasema
Umeona bwana?
maneno gani sasa?
Ah, mimi siwezi kusema mbele ya nani ya bi mkubwa utaonekana kama namna gani? Imuuni sijui navuta vuta manini sijui nini sijui kitu gani. Umeona bwana? Baadaye hapo anasema oh, sikiliza ule mchezo wetu vipi? Sijui nini, mwambie huyo namna gani wako huyo mwanaume atakuwa huyo. Umeona bwana?
Sasa ndio maana amesema kwamba umsamehe alipokosea, maanake
Mimi mwanangu kila siku mpaka hesabu ya bosi, sometimes na bosi hatuelewani kwa sababu ya hii familia. Wamefanya yule mwanamke kitega uchumi kwa babake. Wanaomba hawa, wanaomba kama matonya.
Kwa hiyo baba, sasa naona umeamua kunitukana eh?
Mimi sikutukani na kueleza hali bosi ukweli.
Yaani mwanangu umemjaza mimba, umemchukua unaishi naye kama ndugu yako vile, hujui mimi uchungu wake jinsi ninavyojisikia kukaa mbali na binti yangu mpaka sasa ana mimba kubwa.
Hapa sasa tugombani bi mkubwa, sasa unainuka ili iweje?
Saa hizi wewe hapo unaanza kunipazia sauti kwamba mimi nimekuombaomba. Kwa hiyo mimi saa hizi ombaomba kwako, si ndio?
Ah, tugombani bi mkubwa, mimi sina kuelewesha.
Sasa mimi umenisikia lini nikakuomba mimi wewe hela? Wewe simu zangu mimi unapokea wewe?
Si unapiga kwenye simu ya mwanao?
Sawa, unaongea na wewe.
basi mama yangu, basi tuyamalize hapa, lengo ni kuweka sawa. Sio vizuri eh? Kikubwa Dunga, wewe unatakiwa uelewe kabisa, huyu ukiachana na mama mkwe wako ni sawa na mama yako. Sio vizuri, huyu ni mtu mzima anaelewa, mpaka anakwambia nimekosea. Sio vizuri kwamba anatakiwa utambue kabisa. Yaani wenyewe wanasema mtu mzima waga akosei. Sawa, lakini mama akakiri kabisa kama amekosea, ameukwaza, msamehe pale alipokosea. Sio vizuri.
Kijana wangu nisikilize. Hawa ndio wale wale vijana wa hovyo, ndio maana mimi nilikuwa simtaki hapo tangu kabla.
Umeona? Umeona?
Mtu tumemuita kistaarabu, badala aje tuongelee swala tunalimaliza vipi, ndio kwanza anazidi kufanya liendelee kuwa kubwa.
Umeona?
Mtoto sasa hivi ana hali mbaya na maneno sio mazuri kwa mtu mwenye mimba.
Mimi ngoja bi mkubwa mwanao umemtoa nyumbani.
Mimi ni mzazi nalijua hilo.
Mimi mjue nilikuwa naishi maisha yangu salama tu, baada ya kuona niepuke matatizo na yule mwanamke. Sawa, mimi nikajichenga kwa sababu siwezi kumfukuza geto. Nikajichenga nikaona bisha kwa wanangu.
Au sio?
Ndio.
Umeona sometime 5,000 nini 2,000 namtumia, sino nilichokipata?
Kwa hiyo
Ndio.
Au sio?
matatizo yakimbia baada ya kumpa mwanangu mimba, si ndio?
Sijamkimbia matatizo mwanao, umemlea vipi mwanao jau?
Nimemlea vipi jau? Mwanzo alivyokuwa na mimba mbona kusema jau?
Yaani kuna maswala anayafanya ya ajabu mwanao.
Maswala gani nataka kuyajua?
Siwezi kukwambia, lakini mwanao jau ananichanganya changanya mimi na wanangu hapo
Jau kivipi sasa?
Basi sawa, mama akashakuelewa.
sasa. Mimi sina maana sitaki kukubali ile tumbo.
Sawa, Dunga mwanangu, ujue mwanangu mtoto wa kiume, au sio? Kama mtoto wa kiume inatakiwa hiyo vitu tuvizungumze kibinadamu.
Wewe nao unafaidika sio na hili swala au sio?
Mimi naenda kumtafuta mwanangu.
Mimi nifaidike nini ndugu yangu? Yaani mimi hapa sipati na shilingi 10.
Au wewe una udugu na hii familia?
Sina hata udugu nao, lakini kwa mtu yote mimi namsikiza, sio huyu tu.
Unanisikia?
Mimi mwana kibao anakuja tunasaidiana, maisha mengine yanaendelea ndugu yangu, tunaweka sawa tu.
Sasa mtoto yuko wapi? Yule mwanamke mimi kaondoka.
Kama hataki kusikiliza, mimi nitaenda kumtafuta mwanangu alipo. Najua yeye pia hajui mwanangu alipo, si ndio? Wewe hujui mtoto wangu alipo.
Unaona sasa unataka kuniletea hawa kwamba eti mtoto kapotea kwenye mikono yangu.
Ndio hivyo, alomchukua kwangu ni nani?
Mimi nimesikiliza, mimi nimeingia rodi, nimerudi baadaye usiku simkuti. Napiga simu hazishikwi. Yule shoga yake kimbelembele siku enda kanimkande yule shoga yake. Sijui anapokaa. Haya mimi nitafanyeje sasa?
Wewe mtoto umemkimbia ndani. Sasa nasema upige simu zake hazishiki. Alikuwa na umuhimu usingebaki nyumbani wewe.
Mimi bi mkubwa, wewe ungekuwa unanikubali mimi nifike kwako, si ningekuja kumwangalia kama yuko kwako.
Kwani uliondoka?
Ulikuwa unitaki mimi kwako baba.
Sasa ngoja kwanza Dunga, ngoja nikuulize swali. Kwa maana hiyo siku hiyo tulivyoacha mkaenda nyumbani mkaishi vizuri tu, umeona? Sasa aliondoka siku ile baada ya kurudi au baada ya siku kadhaa?
Narudi. Hamna. Siku ile kwanza uliniharibia siku. Kwa hiyo sikufanya kazi. Nikatoa chombo daiwaka, sawa? Nikambeba mampenzi mpaka ghetto. Freshi, tukaombana radhi na nini. Mimi mwenyewe si binadamu pia na vinyongo lakini vinapoa.
Ndio.
Tukaishi kibosi mimi na yeye. Freshi tu yani story na nini. Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, umeona. Sasa mimi napokuwa namuona yule mwanamke nakuwa na ghadhabu ila sizionyeshi.
Ndio.
Umeona minuno sometimes minuno siongei naye. Sio kwa ubaya, naepusha nini?
Shari.
Ibilisi. Umeona bwana. Mimi nimejichenga, nimeingia zangu rodi. Kama kawaida mimi naingia na itikali sometimes nakuja alfajiri asubuhi.
Yes.
Umeona bwana? Nakuta mlango umefungwa. Umeona? Fungua nao yeye. Kaenda wapi? Kabidi nirudi nikabishe kwa mwanangu tena. Asubuhi tena namtafuta, mampenzi yuko wapi? Simpati. Simu hatimaye imezimwa kabisa. Umeona bwana? Mimi ningefanya nini? Bi mkubwa huyu najua kabisa hata ningetia ndala pale kwa bi mkubwa asingenisikiliza.
Najua mwanangu alikimbia kwa sababu ya uoga. Hali aliyokuwa nayo sio nzuri kuweza kubaki peke yake ndani. Muda wote anajifungua yule. Wewe haupo ndani. Kwa nini asitafute msaada sehemu nyingine? Na hapo alipoenda kutafuta msaada sijui hata ni wapi.
Mimi nilikuwa narudi. Mimi nilikuwa narudi lakini sio kama nimemkimbia.
Ulikuwa unarudi. Maelezo ya jirani kwamba wewe hajakuona karibia miezi miwili yote.
Miezi miwili wewe juzi tu si ndio tumeturudisha pale mimi na yule mwanamke.
Huonekani.
Sasa miezi miwili imefika wapi?
Aisa. Miezi mingi kwa hajafika.
Umeona sana wanatengenezea visa.
Ndo nisikilize sasa, nisikilize sasa ndugu yangu. Au sio bwana? Mimi nakwambia hivi Dunga, hapa tumeitana ili kulisuluhisha. Sawa eh? Kwa mama yangu tulia, kwa mpole, Dunga kwa mpole, ni kitu cha kukubaliana tu. Dunga anataka kukubali. Na bana mimi nimekubali mpaka ajifungue. Ili mazingira
Haya. Swala la kujifungua kuna huo mchongo wa nini wa DNA si ndio?
wa DNA akishajifungua tu mnapima.
Blaza yangu anatoa toa hayo madusko. Mimi mwenyewe nitachangia kidogo.
Ndio.
Lakini ya hiyo hela wewe tunarudishana nyuma. Kama angekuwa ni mwanamke ambaye ametulia roho, hiyo hela tujanunua kiwanja cha Nika tumejenga.
Mngenunua, lakini sasa ndio hivyo.
Sasa kama tukinunua polini huko miaka hiyo utakuja kujenga, si ndio? Lakini tunaenda kupoteza kwa daktari kwa sababu ya ujinga.
Ndio. Ndio.
Ila mimi kwa sababu unavyoonekana hivi naonekana ili jitu ambalo halijitambui, lakini mimi na akili.
Ndio.
Mimi najielewa na ibada nafanya.
Mimi naona mwanangu, mimi najua una akili na ibada unafanya.
Na ibada nafanya mimi, naenda nasali, nawaombea wanangu, namuombea na wewe japokuwa tunagombana lakini namuombea nini maisha mema hata kama sio kwa ajili yangu. Umeona baba?
Sawa.
Sasa yuko wapi sasa bibie?
Ndio hivyo bibie kwa
Bi mkubwa atakuwa anajua. Bi mkubwa unajua mwanao alipo.
Bado unaendelea kunitukana kabisa.
eti mama.
Yaani nimeongea hapa, mwanangu kapotea kwenye mikono yako.
Sasa mimi nauliza tena natukana.
Sasa unaniambia mimi nitakuwa najua alipo.
Jamani.
Hebu Dunga, hebu kuwa serious bwana. Wewe hebu ngoja, hebu sogea hapa.
Hivi unajua mpaka kufika hapa mimi ni connection za watu ndio nimepata mpaka kufika hapa.
Dunga sogea hapa. Hebu ngoja, kuwa serious ndugu, ngoja, kuwa serious. Kwa hiyo unataka kuniambia kabisa binti sasa hivi hayupo nyumbani kwako.
Babu ninavyokuambia hapa hata tukipiga simu kijiweni, mimi na wanangu tumeinua vyombo tunamtafuta kila kona.
Da.
Hayupo. Nikipiga simu haukoti mara anazima. Si ananifanyia michezo wewe. Mimi mpaka nimeshikana mwanangu Mudi namwambia wewe utakuwa umemficha huyu demu. Nishaga msamehe.
Ah.
Umeona mpaka anaongea siri za mwanae. Nishaga msamehe mwanangu Mudi na michezo yake na yule mwanamke.
Sasa hili ni tatizo.
Mpaka tunashikana mashati lakini yule mchumba hayupo kwa Mudi, hayupo kwa nani. Umeona babu?
Ah.
Mimi ningefanyeje? Sasa Mpaka hiyo miezi 3 ikamilike, atakaa huko alikojificha. Mimi nataka mniambie tu.
Nisikize hapa, tutafanya process ya kumtafuta ili tuzungumze naye. Mama, yani kuanzia hapa tunapozungumza hapa, nilikuwa naomba ukitoka hapa, yani fanya ufanavyo umpate mtoto wako. Dunga na wewe shirikiana na mama. Sawa? Kwa ni kitu kimoja, mtafute binti yule aonekane ili mjue usalama wake.
Mkubwa mimi anikubali bwana.
Pengine tunaweza tukazungumza amepotea au labda mtu kafariki au kapata ajali huko ipo hospitalini, mpambane mtafute.
Watu wa michezo. Watu wa michezo sio kwamba eti kapotea wala nini. Kuna sehemu amejificha.
Michezo vipi? Mama mwenyewe anazungumza mwenyewe ajui mwanae alipo na anaamini ipo kwako.
Hajui wapi babu. Wewe unaamini bi mkubwa?
Umemwona huyu jinsi anavyoongea, lakini mimi si nimekwambia kabla hajafika.
Wewe unaamini kwamba mtoto hajafichwa?
Kwa hiyo mtu ni wa namna gani? Unadhani unaanza kuona mwenyewe. Anakwambia anasali, anayesali mtu yuko hivi kweli?
Hii kusali samba kama mtu uvaeje babu?
Yaani vitendo vyako tu Dunga, vitendo vyako vinaashiria kabisa wewe
Wewe ufanye ibada, wewe bi mkubwa ufanye ibada. Vitendo gani nimefanya?
Vitendo vinanitisha hivyo.
muuni.
Na wasiwasi na mwanangu sijui hata
Kwa naona unakubaliana na bi mkubwa kwamba mimi sifanyi
Kwa
amemfanya nini.
ibada.
sababu sio mtu wa kusikiliza, unatakiwa usikilize bi mkubwa anavyoongea, lakini unavyopanda sasa ina maana una machungu kuliko
Mimi na machungu babu, wewe ingekuwa imekutokea wewe.
Kuona machungu kuliko mimi niloingia leba, sio?
mzazi. Yaani huyo mzazi ameingia leba kujifungua yule binti. Yaani unaona machungu sana kuliko huyu.
Dharau mimi hasa mimi mwanamke wangu namstendia na anakuja ananifanyia mambo ya dharau, wewe ungekubali?
Sawa, lakini unatakiwa utambue sababu ni mama yake mzazi, yeye ndio ana uchungu kuliko wewe.
Basi sio bi mkubwa, nisamehe mimi kama nimekosea.
Sawa, sio kama umekosea umekosea, natakiwa muombe msamaha, mama, mimi nimekosea, na ukubali. Kuanzia sasa hivi mnavyozungumza hivi, muungane wewe na bibi mkubwa, mkamtafuta yule binti ili mjue usalama wake. Sawa bwana Kulunga?
Mchukulie pikipiki yake.
Babangu nisikilize.
Kama nenda kumtafuta mchukulie pikipiki yake. Mimi siwezi kupanda naye pikipiki moja.
Baba, naomba unisikilize.
Sawa.
Mimi nadhani huyu hatuwezi kuongozana njia moja. Kwa kuwa mimi nimepata contact zako mpaka kufika hapa, wewe nisaidie kumpata binti yangu.
Hiyo ndo nzuri. Hiyo ndo nzuri.
Wewe ukimpata tu nipigie simu, mimi nitamfuata, sawa? Mimi kuongozana na huyu sitoweza kiukweli.
Mamangu, sawa, nisikize kwanza nikwambie, tulia mama, nisikilize.
Niseme tu ukweli.
Mimi sasa hivi nikisema nianze kuzunguka kwa mtoto binti yako itakuwa uongo. Mimi nina kazi nyingi hapa nilipo, naona nyingine.
Wewe kazi yako kutatua matatizo babu.
Sawa, sio kutafuta watu. Mimi kazi yangu kutatua matatizo ndio. Mimi na oda nyingi hapa nilipo, nataka tena nikafanye kipindi wapi? Moshi Baa, si ndo wapi huko Moshi Baa, nimepigiwa simu. Kwa hiyo sasa mimi siwezi nikatoka sasa nianze kuzunguka mitaani kumtafuta. Nenda kwenye vituo, labda kituo cha afya, hospitali, polisi, mkatoe ripoti polisi.
Polisi amekamatwa, kwani polisi yule mwana matatizo gani yule? Kuna hajapotea mtu mzima anapotea vipi
Akipotea mtu lazima ukatoe sababu ngoja.
Jamani,
babu?
Mama.
mimi naomba niwaache. Maana hili zogo alitoisha hapa.
Basi sawa mamangu.
Naenda kumtafuta binti yangu na nikimpata sitaki kuona hata sura yako.
Wewe kamtafute simu namba.
Mama, nisikize kwa
Wewe ushanikataa toka mwanzo, unanikataa mara ngapi?
sawa mamangu, nisikilize.
Sawa. Sawa baba, mjinga mimi nilokuachia binti yangu kakae naye, sawa?
Mimi nilikuwa
Hujaniachia, nimeforce, wewe hujaniamini.
basi mama. Basi sawa Dunga, basi.
Umefosi?
Basi
Sasa
Kwani usingemrudisha kwangu kama alikushinda?
mama.
nimrudishe vipi? Sasa mtu gegedu asikii, namrudisha vipi mtu gegedu?
Eti gegedu.
Umeona matusi hayo?
Mama, nisamee mimi, sawa? Mamangu pole sana kwa yote uliyopitia na hizi changamoto zinapotokea, lakini yote kwa yote tukiachana na malezi, sawa?
Yote malezi yako mkubwa, umenilea vibaya mimi.
Sometimes mtu anaweza kumlea vizuri, lakini mwisho wa siku akaja kubadilika roho. Sio vizuri? Sasa mama yangu mimi nakwambia kitu kimoja, wewe rudi nyumbani. Ukirudi nyumbani kamtafute mwanao, sawa? Nenda kituo cha polisi ukaripoti mwanangu kapotea, nenda vituo vya afya ukaangalia, inawezekana akapata tatizo. Sema vizuri mama, eh?
Ni hivi, siendi kuripoti popote. Mimi nimetokea wapi? Vingunguti. Mitaa yote ninaijua. Nitamtafuta mwanangu na nitampata. Sasa huyu kinyago cha mpapule, mwenye kipara kama chobwedo, nije nimuone nyumbani kwangu anakuja kusema kuwa na
Unaona matusi?
Sawa mama,
mtoto na nini.
Nani asokuwa na
nakuomba.
Nisikilize.
busara? Nani asokuwa na busara kama sio mtu mzima huyu?
Wewe.
Wewe nisikize basi, nisikize Dunga mwanangu. Mama kisha akili. Mama, wewe nenda nyumbani ili mambo yasije kawa mengi. Nenda nyumbani, lakini hakikisha ukimpata mwanao nipigie simu. Usipompata nipigie simu nipe taarifa.
Mimi naaga mwanzo na mwisho. Sitakupigia simu, sitompigia yoyote simu. Nitakuwa nimeshampata mwanangu, atakuwa chini yangu. Maana wewe umesema una kazi nyingi. Sasa nikupigia simu utakuwa na muda wa kuipokea?
Na kama mtoto wa kwangu,
Acha niondoke.
damu yangu haipotei.
Haipotei eh? Sasa hivi sitaki kuilea, kwangu mimi itapotea.
Haipotei damu. Yaani kivyovyote vile baridi, lakini damu yangu haipotei.
Nasemaje? Kwangu mimi itapotea. Wewe unaona hujanijua vizuri.
Kivyovyote vile baridi, damu haipotei.
Nimekuachia mtoto nikadhani kwa utajirekebisha, lakini bado umemtia mimba na kumtaka umtaki.
Yaani kama ni damu yangu haipotei.
Sawa.
Basi Dunga. Mama, samahani mama.
Hata muifiche wapi, baridi tu.
Mic hiyo. Nisaidie mic yangu. Mic yangu. Niletee tu mama.
Mzee vipi babu, nyie mnachukulia poa au sio?
Niletee. Niletee tu mama. Mama kwa heri basi.
Baridi tu.
Haya. Oya mwanangu Dunga.
Awe jau mwanangu Dunga vipi? Mimi naona na wewe.
Sasa jana nisikize basi, unajua wewe mtoto wa kiume, sawa?
We jau.
Wewe mtoto wa kiume. Kwa hiyo hili janga sasa hivi lishakuwa zito.
Janga gani? Hamna janga hapa.
Maana yake mtoto kama amepotea haonekani, janga lishakuwa zito. Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Sasa hivi nenda kafanye hima, sababu hili ni tatizo.
Yule demu kuna sehemu kajificha babu.
Tatizo. Sawa, sasa kwenye sehemu kujificha hapo hatujui, tuna hisia pengine kapata tatizo. Kwa hiyo tupambane tumpate yule binti. Yaani pambana iwezekanavyo umpate yule binti na ujue yuko wapi. Hili ni tatizo sababu yule yupo kwenye mikono yako, watu wanajua yupo kwako. Kwa hiyo kama amepata tatizo, amekufa, amefanya nini, basi wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza, shahidi wa kwanza. Sio vizuri?
Yaani bora mwanangu, Yaani bora ningetulia na Beti mwanangu.
Na Nisikize. Kuna haki za kibinadamu.
Nilikuwa na mpenzi wangu mmoja kuitwa Beti, yani da alikuwa ana understand misingi. Yani hapo sijui nimeingia vipi mwanangu.
Basi sawa, pole mwanangu. Wewe nenda mwanangu, lakini hakikisha kabisa kama jamaa ngoja kutumia angalau kidogo hapo ndugu yangu.
Sio angalau kidogo, nipe madusko yangu wewe, au usilete janja janja hapo.
Nakutumia ndio usiwaze.
Babu wewe tia mzigo.
Unajua kuna vitu vingine ndugu yangu sio kufanyia masiara.
Sema nini? Mimi yule bi mkubwa nimemkosea wewe unavyoona.
Bi mkubwa hujamkosea lakini ndio hivyo imetokea.
Mimi nimeongea kauli gani mbaya?
Bi mkubwa yule ana uchungu na mwanae ndio maana.
Mimi nimeongea kauli gani mbaya kwa bi mkubwa?
Vingine hiyo mwanangu sometimes tunafanya tu lakini matatizo. Sasa mtu kama hivi yani, hebu angalia hapo. Taja namba yako nini?
Mimi nalipa namba hapo.
Unalipa namba?
Hapo andika.
Andika mwenyewe. Ndio vingine tunafanya tu lakini tunateseka kishenzi rafiki yangu. Sasa mtu kama hivyo yani, sasa hivi mtu anakaa nyumbani hayupo.
Kwa unatuma hiyo buku 8 au unatuma zaidi?
Hapo ndio subiri kutumia na kutumia 10,000 hapo.
Kwa hiyo una mchongo wote uliokuja kuniambia umekuja kunikutanisha na huyu mkubwa au
sio? Hivyo tu mwanangu. Angalia hapo, angalia message. Angalia hapo nimeshatuma.
Mimi najichenga wewe jao. Hela yangu baridi.
Hana noma ndugu yangu. Basi poa tutasomana mzee. Pamoja sana.
Sema wewe unavyoona mimi bi mkubwa nimemkosea?
Angalia message kwa sababu kisha
Bi mkubwa nimemkosea unavyoona?
Bi mkubwa wewe, yani sikiza nikwambia. Yaani wewe bi mkubwa tukisema kwamba umemkosea sawa, tukisema hujamkosea sawa, kwa sababu lishakuwa tatizo hili. Sema vizuri. Kwa hiyo nenda nyumbani kapambane.
Kwa hiyo inaweza ikawa jao au sio?
Inaweza ikawa jao baadaye, kwa sababu hiyo mchango utakuja kisheria. Mwisho wa siku binti aonekani, mama akaenda mahakamani, atamtafuta asipoonekana ataenda mahakamani, sio kwangu tena.
Mchongo wa kesi
huo, mchongo wa kesi. Kwa mwanangu, pambana upate binti wa watu, utoe taarifa kwa mama yake, au sio bwana, ujue mnafanyaje.
Kwa hiyo nikimpata nimteke mpaka kwao au sio?
Ukimpata yule mpeleke nyumbani kwake, sawa, kwa mama yake. Umkabidhi mama yake, mama ya mtoto huyu hapa akae huku, kama kuhudumia mambo ya nini mimi utapeleka kule.
mazingira huduma niyo napeleka huko
So mpaka anajifungua, kwa sababu sasa hivi ishakuwa tatizo. Sababu yule binti sasa hivi ana magazabu, anaweza kufanya tukio lolote lile.
Na mtindo wa kujitishia kujiua yule.
Jao sasa ndugu yangu. Basi poa mwanangu. Pole sana mwanangu.
Baridi mwanangu.
Pamoja sana mzee. Karibu sana.
Baridi ya nini, maji ya baridi yenyewe umenyima.
Eti maji ya baridi umenyima. Ha, jamani, mtihani mzito kweli kweli. Nilichokitegemea sicho kinachotokea au kilichotokea. Ndugu zangu, wakina dada au mabinti mnaokuja mnaokuwa, jamani, kuweni makini, msiwatie wazazi wenu kwenye matatizo. Hili ni tatizo lingine limetokea sasa. Kumbe tunazungumza hivi, binti kule kashatoroka, hajulikani yuko wapi. Wewe unafikiri hii ikija kuonekana binti amefariki au amepotea, unafikiri yule jamaa anaweza kujibu nini? Kwa hiyo tuwe makini na sisi vijana tutumie akili. Kama tunatumia mihadarati tuhakikishe haitushiki akili zetu. Sio vizuri. Kwa pale kuna kitu cha kujifunza kwa ndugu mtazamaji. Hili ni tukio la kusikitisha, lakini linaumiza kishenzi. Yaani kama mzazi hili linaumiza. Sio vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapenda sana. Karibu sana ndani ya Mabuti TV, subscribe, like, comment. Asanteni sana. Kama kuna kitu chochote kitaendelea, basi tutatoa taarifa.